Kuambia nini wakazi wa jiji la Arusha kuhusiana na tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo linakwenda kufanyika siku ya Jumamosi?
Mimi niwakaribishe kwa sababu mimi ni mtu wa burudani kwa kila mwaka.
Mm. Mm.
Japokuwa corona ipo, lakini wanasema yani rais alisema kwamba tuishi naye na tujilinde na tuendelee kufanya kazi.
Mm. Tahadhari zozote mmechukua?
Hata mimi ndio maana nimekuambia hivyo, pale kunakuwa kuna maji na kunakuwa kitakasa mkono tutaweka pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini na pia open is very big kwa sababu kila mmoja atakuwa na chance ya kumove, yani tunaweka pale kwa distance kwa sababu garden ni kubwa.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo pale tuna usalama wa hali ya juu. Ndio maana tumefanyia kwenye garden.
Mm.
Tufanyia kwenye sehemu moja ambayo ni hall, ndio watu wangeweza kuogopa yaani kuja kwa sababu tunakuta watu wengi, lakini pale ni open place, kwanza unaweza ukatembea, kuna oksijeni ya kutosha, garden imetulia, na pale hamna kelele, kuenjoy tu muziki mzuri, muziki mnono kwa ajili yao.
Mm. Ah, wangebanana sana. Mm. Mm. Mm.
Na event ndio nimeanza mpaka Oktoba. Ndio nitaanza ni mwendelezo kwa sababu event inaanza mchujo huu tarehe 26.
Kwa hiyo ni mwendelezo. Mm. Ndio.
Final itakuwa 31 Julai.
Mm.
Mwezi wa 8 ninaanza promotion ya Miss Tanzania kwa kanda kaskazini.
Ndio.
Yeah. Nafanya event hiyo mwezi wa 9 mwishoni.
Mm.
Then Oktoba tunamalizia na Miss TC Africa ambayo ni nchi tano zitakuja kwa Arusha.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hapa ni bata kwa bata event kwa wale ambao wanapenda burudani, ndio mimi mwenyewe ndio mtoto wa mjini. Kuna a lot of gifts. Mpaka nashinda hata nielezee vipi.
Ehe. Au ni surprise?
It's not like a surprise kwa sababu hiyo elimu free ya elimu ya kwa mwaka kwa watu top 10 wote lazima wapate.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani mwaka mzima atasoma for free. Sisi tutakuwa tu sleep, tutakuwa tunalipa zile.
Mm. Mm. Haijalishi anasoma chuo gani.
Of course. Sisi tutakuwa tunadili na sleep kwa sababu sponsors tutawagawanya.
Mm. Ndio.
Labda The Hub atasema kwamba mimi namsomesha mshindi wa namba 2.
Ndio.
Mpaka top 10 wote masponsors watakuwa wanajigawa. Na bado kuna ile zawadi kabisa ya King and Queen ambayo atakuwa ndo mwakilishi wa kanda kaskazini kwenda kwenye taifa.
Mm. Ndio.
Hiyo siwezi kuhitaji hapa kwa sababu kuna kampuni ambayo ameniambia kwamba wanani promise na hii itakuwa ni mashindano ya kupigiwa tena kura kwenye website kwenye ndani ya mwezi mzima wa mwezi wa 7.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa siwezi kusema hiyo ya Queen na King atapata zawadi gani, lakini kwa flat wote lazima elimu, lazima opportunity ya ajira.
Mm. Na King ni zawadi gani? Mm.
Ndio maana nimeona hapa sasa hivi unaniona kulia na kushoto niko na makampuni mbalimbali.
Mm. Ndio.
Kila siku ni wakati naenda na move kufanya interview lazima niwe na makampuni ambayo wamenisponsor.
Sure.
Mimi siwezi kutoa kila kitu.
Mm.
Makampuni mengi ndio wananisupport kufanya chochote kile ili basi hata na hawa vijana wafanikiwe kufanya chochote.
Leo ni tarehe 22, takriban zimesalia siku 4 kuelekea tarehe 26 ambao utafanyika mchujo wa kwanza kabisa. Nataka tu tuambie na uambie Watanzania wanaokusikiliza jioni hii ya leo, mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani?
Okay, nashukuru sana.
Mm.
Naitwa Mary Emmanuel Mole, ni mkurugenzi wa Kismat Media Company na mwandaaji wa Miss Tanzania kanda kaskazini na pia ni mwandaaji wa Miss and Mr College and University kwa kanda kaskazini. Na kwa hivi sasa tumefikia kama 50% kwa sababu ndio mchujo wa kwanza tunafanya tarehe 26 pale Makumbusho.
Mm. Mmefikia karibu 50% na mchujo wa kwanza mnafanya tarehe 26, na pengine mmefanikiwa kutembelea vyuo vingapi hapa Arusha? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna vyuo vikuu lakini pia vyuo vya kati. Mpaka sasa hivi mmefanikiwa kutembelea vyuo vingapi?
Kwa idadi ya vyuo ambayo nimetembelea mimi kwa do ni vyuo 50.
Mm. Mm.
Na kwa wale, kwa sababu kila matamasha yanakuwa na tuseme na desturi yake.
Mm.
Tumetembelea vyuo 50 lakini wote wako kwenye group langu la kuandikisha, lakini nimeweka limitation ya muda, tuliweka deadline mpaka tarehe 20.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepokea vyuo 12 ambao ndio tutaingia kwenye mashindano ya kwanza tarehe 26.
Mm. Vyuo 12.